Juzi nilikuwa nimesema mahali huko Songwe kuhusu kujiandaa kustaafu. Sasa bahati mbaya ilikuwa usiku, alafu tulikuwa tumekaa kwenye chumba kina mbu wengi sana. Na nadhani waliniandalia kimkakati ili nisiwe na hotuba ndefu. Sasa kwa sababu kila mmoja nilimkuta anapiga anahangaika na mbu, nikawaambia au mbu mnaohangaika nao sasa hivi msipojiandaa kustaafu, hata mbu hao mtawaona, mtakuwa mnawatukana. Kwani unakuja dharau hizo? Kwa nini? Kwa sababu wakati huo kila kitakachotokea mbele yako kitakuwa ni kibaya. Ngoja niwaambie, hamna maisha mazuri kama maisha ambayo unayatengenezea mwelekeo wewe mwenyewe. Ukitaka kuwa na uhakika wa maisha alafu ukaanza kufurahia kuelekea kustaafu, ni lazima utengeneze ratiba inayokufanya ukiwa nje ya kazi ile ambayo inakusubirisha miaka 60 ndio uje kutoka nje ya hiyo kazi, hiyo ratiba iwe full covered na mambo mengine nje yake. Yaani leo hii wewe ukichukua likizo ya siku 28 nadhani, si ndio watumishi wanachukua hiyo? Ukiondoka ukienda nyumbani, ukiona umekaa siku 14 alafu unasema la, nishachoka, jua uko robo ya safari ya kujiandaa kustaafu. Ukiona umekaa siku 20 alafu unasema la, nimekumbuka kazini, ujue safari yako ya kustaafu ndio inafikia nusu nusu yani. Ukiona siku 28 zimekuchosha kukaa nyumbani nje ya ofisi yako, ujue uko kwenye tatizo kubwa sana. Na maana yake safari yako ya kujiandaa kustaafu bado ni ndefu. Ukiona umefikia mahali unachukua likizo ya siku 28 alafu siku ile ya 27 unatafuta sababu ya mgonjwa au wewe mwenyewe kuumwa, kwa sababu mambo yako hayajakamilika kukaa sawa. Sasa wewe hata wakikwambia upumzike, una uwezo wa kumudumudu kupumzika. Nawaambia ukweli. Na hivi tukisema, wengine wanasema unajua mshahara, unajua vitu hivi, unajua vitu vile. Mimi siamini sana kwenye swala la mtu kusema kwamba kigezo cha mtu kuwa na uhakika wa kujiandaa kustaafu ni mshahara. Kwa nini nasema hivi? Nilikuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Nilikuwa na bwana mmoja ni mhasibu, naita keshia hivi wa halmashauri. Yule keshia kila siku saa 12:30 utamkuta ofisini anashusha vifurushi vya maziwa, mayai, mboga na vitu vingine. Na sisi wote tulikuwa tunamwagiza. Na Ijumaa anatuletea nyama almost ofisi nzima, kila anayetaka kwa kiwango chake. Lakini unajua alikuwa anakuja na gari gani? Alikuwa anakuja na Land Cruiser hardtop mpya kabisa. Siku moja nikamuita, nikamwambia bwana njoo ofisini. Tukaenda tukakaa. Nikamwambia unajua wewe ni keshia. Wewe kila siku unashika hela za halmashauri. Umenunuaje hiyo gari? Si watu wote watajua umeiba. Akacheka sana. Akasema kwanza jambo la msingi sana bosi, nikuhakikishie, mimi kila shilingi naiwekea record. Lakini kwa wiki vile na vifurushi vyangu sitengenezi chini ya faida ya shilingi milioni 1.5 kwa wiki moja. Kwa hiyo mimi kwa mwezi zile wiki 4, siku nikiona kuna jambo linanifanya nisiwepo kazini, naugua. Napata shida kwa sababu najua mambo yangu hayatafanya nini? Hayataenda. Nikamwambia unapata muda gani wa kufanya haya yote? Akasema rafiki yangu, wapo watu wanaotafuta kazi hizi wengi kuliko unavyodhania. Unafikiria kuna mtu anauza karanga barabarani toka asubuhi mpaka jioni, umeshapiga hesabu kwa mwezi anapata shilingi ngapi? Nikamwambia sijapiga. Akasema anapata hela kidogo. Nikimwambia njoo kaa hapa fanya kazi hii nitakupa 150,000, anashukuru sana. Tukianza naye mimi naenda kazini, yeye huko anahangaika. Kile kile kinachozalishwa pale ndio kinamlipa na kunipa mimi faida. Mimi na hasara gani? Sina hasara. Na kwa hiyo nilichofanya, nimegundua kwa mwezi sikosi milioni 6 hapa kazini. Hapa hapa kwa hao hao jamaa unaona wanakuja na vitambi, wanapaki magari hapo, wamekopa, hawana chochote kinachowaingizia, kila siku lazima.
Yeye ananiambia, maana wengine watanukuu watasema mimi nimesema wamekopa. Yeye ananiambia wamekopa. Haya magari yamekuwa liability kwao kwa sababu sasa hivi wana access ya mafuta ya mshahara ya hela yao wanazopata huko njiani, hawayaoni kama ni tatizo. Lakini ni tatizo kwa sababu yana depreciate kutokea siku tumekabidhiwa, umelinunua. Kila siku linatumia pesa. Je, unafanya recovery plan? Una recovery plan ya hiyo gari ili angalau linapofika mwisho wa matumizi kuwepo na gari nyingine unaichukua inachukua nafasi na kuendelea. Kaniambia mimi nilivyoendaenda hivi miezi 7-8 nikaona hesabu yangu imekaa sawa sawa na haitayumba. Nilienda benki nikamwambia nataka Land Cruiser, mapato yangu mmeyaona haya, na nikafungua na kakampuni kangu kazuri kanafuata taratibu kanalipa kodi. Baada ya hapo wala mimi sina stress ya kulipa hii gari. Na nikiingia hapo mara nyingi wao wananiuliza, wewe uko kitengo gani? Naambia wewe, hii gari sio ya kitengo, ni ya kwangu binafsi. Kwa nini? Kwa sababu watu wanafikiri hardtop kwa mtumishi wa halmashauri inaendeshwa na nani? Na dereva tu wa halmashauri, sio yeye keshia wa halmashauri, na anaiendesha kwa kuimiliki. Yeye alichofanya, vile viti vya nyuma amevitoa, ameweka cages zile za kupanga mizigo yake. Akifika pale kazi yake ni kutoa maziwa, kutoa nini. Hivi huyu na mwingine ambaye ameamua kufanya asubirie mshahara, wakistaafu watakuwa sawa? Kwanza huyu akifika miaka 55 anaanza kuwazawaza kwamba kile kiinua mgongo nikikipata cha kustaafu kabla ya muda, si ndio? Early retirement kitanisaidia kunyosha maisha.